Na mahali nitakusaidia.
Kusaidia, lakini kesha kuoa basi akishachuja nazi basi zile chicha anazitia kwenye mchele.
Nenda kwa mke mwezi mwingine, maana mie kunyolosie.
Basi tuendelee tena mjadala wetu tukimalizia pia naye Maalim Idi tukimpisha pia unajua mjadala kwa sababu unakuwa mna mjadala mada, alafu watu wanaisikia pia na wana nafasi ya kutoa maoni yao, na hili litakuwa ni pande zote, kwa sababu leo tumeligusia hili lakini pia kwa vijana pia tutalizungumza, kwa sababu lengo ni kuelimishana na kupata mwelekeo. Mwalimu Idi, unalizungumziaje hili swala au haya mambo ambayo tunayazungumza leo hii?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Mimi sijaingia kabla katika mjadala. Mada ni nzuri kwanza, alhamdulillah, naipongeza. Na mtu ambaye kaadhisha mada hii hata siji nimtuze kitu gani, nashindwa kumtuza kwa kweli.
Ndio.
Ela tu taingia katika beti ya ushairi moja katika masuala ya mashairi, kwa sababu mashairi sio ya Kiarabu tu, hata ya Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Kuna shairi linasema, hakuna mume mzuri wala mke aso kasoro, hakuna mume mzuri wala mke aso kasoro. Wazazi wamekutana kukeni na kuumeni, shauri wakapeana wawili kukuozeni. Wazazi wamekutana kukeni na kuumeni, shauri wakapeana wawili kukuozeni. Leo mwapewa dhamana muache ya utotoni, leo mwapewa dhamana muache ya utotoni. Isiwe mchezo wenu kusema na hadharani, mke na mume yataka maovu kuridhiana. Mwalimu, watu waishi vizuri katika masuala ya ndoa.
Naam. Ndio.
Hakuna mwanamke aliyekuwa mzuri moja kwa moja asiye kasoro, wala hakuna mwanamume ambaye kuwa mzuri asiye kasoro.
Ndio. Ndio.
Wanatakiwa watu waridhiane tu, kila mmoja amrizie mwenziwe, ndio ndoa.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia mapungufu ya mwingine na ukiangalia mapungufu ya mwingine, patakuwa hapana ndoa. Kwa hivyo mimi nataka kusema tu, kutoa tambii kwa wale wanawake ambao mpaka leo hawajaolewa,
Ndio.
na mimi naungana na DJ Sharifu kwamba wayume wanakuja, lakini kuolewa bado haijakuwa riski.
Ndio.
Mimi nitasema
Ndio.
wewe fikiria tu kwamba mwanamke yeye ana mwanamume wake si chini ya miaka 5, miaka 6, lakini mwanamume aliyekuwa naye wazee hawamjui, wanakutana vipenyoni, wanakutana katika safari zao. Huyo mwanamume uliyekuwa naye kwamba wazee hawamjui huyo, mnajuana nyie tu. Mwanamume ambaye atatoka atakuja kwenu kwa baba na mama kwa nia ya kukupusa, huyo ndiye mume wako, kisha mrizilia. Na hii tunaitoa tambihi ifahamike. Mtu ambaye anakuja kwenu kwa nia nzuri, anakuja kwenu akaonana na wazee wako, huyo ndo mwanamume ambaye ya kufunga naye ndoa, si mwanamume ambaye mnakutana vipenyoni, mnaenda katika safari za fumba, mnaenda katika safari mbalimbali. Huyo ni mharibifu. Sasa mnatakiwa wanawake, madamu leo ni mada ya wanawake, na mimi nilikuwa kwenye mazoezi, nimejitahidi sana hichi kipindi nikiwahi kidogo, nami alau kidogo nipate alau kidogo nafsi na radhi, alau kupata thawabu na mimi kwenye kipindi hichi. Sasa mwanamke kama anakataa kuolewa pasina sababu ya msingi kisheria ni dhambi.
Ndio.
Mtume anasema katika hadithi, tanakahu takthiru Fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama. Mtume anasema fungeni ndoa ili mzae watoto wengi nikapate kujifaharisha kwa umma mkubwa siku ya Kiyama. Sasa umeona hapo? Sasa wewe kuolewa hutaki, ndugu yangu, wewe kula kuna kula kuna shiba, kunywa unakunywa kila kitu. Inafika mahala kwamba mtu unampelekea mchumba, yeye mwanamke anakujibu anakuambia kwamba kwani mimi na shida gani? Shida yangu shida gani? Kwani mimi nimekudai kuja? Kwani mimi umeniona labda nalala nje? La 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 la, sio lengo hilo. Wewe ni mwanadamu, umetakiwa ustiriwe kama vile ambavyo wengine wako katika stara ya ndoa. Kwa hiyo jamani, hii leo ni hadhara ya mada yenu nyie, mfanye mbadilike. Ukweli ambao haufichiki, wanawake mko wengi kuliko wana waume. Ukweli ambao haufichiki kwamba nyinyi wanawake mko wengi kuliko wana waume. Ukitaka ujue kwamba wanawake wengi, angalia pale ambapo watoto wanaondolewa sukuli, ukashaketi mahala, waangalie wale watoto magrupu kwa magrupu wanapita wanawake, na wanaume ni wachache kidogo. Sasa leo katika famili kuna ugomvi.
Ndio.
Ugomvi uliokuwemo ndani ya famili leo, katokea mume kwamba baba na mama ule mume shamridhia, lakini baba na mama wanamwambia ule mtoto wao kwamba kama una mume mwingine ambaye tuletee, tutakuozesha.
Ndio.
Haya yanatokea katika familia.
Yamo.
Mtu anamwambia mwanangu, kama unaye mume mlete, tutakuozesha. Watu wanakaya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, anakuja mume kwa nia safi kwenu kuja kuposa, lakini wewe unaitwa ni wazee wako, wewe unasema humwibu na unahitilifiana na wazee wako, unagombana na wazee wako. Kumbuka kwamba hili ni kosa, na siku ya Kiyama utakuwa na adhabu ngumu sana kwa kuwakatalia wazazi wako. Beti ya Kiswahili, Waswahili wanasema, huu ni wasia wangu kuambia umma, kwenye kichwa changu unavyonituma. Huu ni wasia wangu kuambia umma, kwenye kichwa changu unavyonituma. Usimdharau baba mama, ndizo nguzo njema katika dunia. Unagombana na mama yako mume umwebu, wewe unagombana na baba yako mume umwebu, unasema kwamba una mume, una mume, una mwanamume wako, una mwanamume wako, lakini mlete hutaki. Hilo ni tatizo. Na tunasema kwamba kuna baadhi ya wanawake toka walikuwa wazuri kwamba ndo wale, maana ule ujari ufika mahala ukabadilika mtu tena. Maana toka mtu alikuwa kana haiba ile ya kupendeza, akipita kule anamvutia kwa ule ujari na sura iliyokuwa nzuri, lakini wamekwenda waume kama saba, hata hapana hata mmoja anayemridhia. Sasa wale washabadilika, sasa wanatembea wale, lakini kama wajane. Maana kutauliza kwani keshaolewa yule? Bado unamwambia bado haamini, maana kanaona kama keshazaa watoto watano, keshachoka, kanatembea kama mjane.
Kanangoja mume anayeloa.
Kana mume anaingaria maji hamtaki. Tuko studio
Mjadala ndio mjadala, ndio mjadala.
Ndio mijadala ilivyo. Maana ana gari kubwa jamani hamtaki. Sasa anafika mahala kwamba anatembea katika yale matembezi yake, maana ile sura imebadilika na nywele zimebadilika. Watu wanaulizana kananyonyesha akalimari vile, akalimari. Sasa kwa hivyo wakati hauruhusu. Na mimi jamani, nimekuja tu leo kidogo kuja kutoa tambii na kuja kuchangia hichi kikao, sijaalikwa si kwangu mimi hichi. Kwa hivyo DJ Sharifu faliyatafadhal, ndio urejee katika nafasi yako. Mimi agizo langu, tuna nasaha zangu, tubadilikeni sasa tena. Wakati wa kubadilika huu. Wakati huu tena wakaje wayume madamu swala iwapo madamu wazuri wayume kidogo tena, chukua wewe ukafunge ndoa inshallah. Ni jambo jema tukua. Na kwa haya machache, kwanza asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Mwidi basi Kwa nasaha hizo tu na abiati hizo ambazo wamezizungumza kulingana na muda, basi leo tulikuwa tunazungumzia tu kutokana na masuala mazima tu ya mabinti hata na hawa madada ambao pia nao wameolewa wameachika. Ilikuwa tunazungumzia na hili, na tulikuwa naye DJ Sharifu ndugu yangu huyu ambaye pia tulikuwa tunaenda mjadala kwa pamoja, na hili tumelizungumza na tutaendelea inshallah kuyazungumza haya kwa ajili ya jamii ili kuona kwamba tunaweka sawa katika hili. Kwa hiyo muda ndio hivyo tena, ingawa simu zinapigwa, lakini muda huu tena hakuna wakati tena, tunafunga mjadala wetu ili kuendelea, tuna harakati nyingine. Kwa hiyo DJ Sharifu, basi ni vyema kabisa kuja kuaga na
Waga basi enda ukage.
ndio kuaga, halafu yake bila shaka nawe una nafasi ya kusoma.
Asante. Kiuhalisia ulikuwa nami pamoja na kakaangu Mwalimu Apite Haji Ali katika mjadala, lakini lengo ni kufuza pale ambapo tulipokosea, tunaomba tusamehewe, kwa sababu sisi ni wanadamu, ni miongoni wa wakoseaji, sio wakamilifu. Kwa hiyo inawezekana kwamba tunawazungumza, kumbe na sisi yanatugusa, ndivyo ilivyo, ama na sisi tunao, na sisi tuna udhaifu wetu. Kwa hiyo nashukuru sana kakaangu Mwalimu Apite kuja studio, lakini Planet Media ambayo ilikuwa inatusimamia na nao tunatoa shukurani za dhati kwa kutuchukua kwa kamera na kuturusha katika media mbalimbali ama katika social media ambazo zitatufanya tuonekane na elimu yetu ifike. Asante sana kakaangu Mwalimu Apite.
Nashukuru sana DJ kwa kushirikiana, lakini pia tunashukuru watu wa media ambao tangu juzi tunao katika kuendeleza tu mambo haya ya kijamii ili kuona kwamba jamii inasikika, lakini pia nasi tunasikika na tunaendelea kusambaza taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na jamii. Tunashukuru sana kwa wale wote ambao pia wamepiga simu, wametoa SMS, lakini pia tunashukuru wale wote ambao wameungana mashirikiano yetu katika mjadala wetu ambao tumeenda nao. Kwa kumalizia basi tumalizie dua hii ili tufunge tu kipindi chetu.
Kipindi kizuri.
Sauti tunachukua hiyo dua kidogo ya kufungia kipindi chetu. Siku tatu utapata mwaliko wewe, siku tatu kwa utapata mwaliko.